Kwa majina naitwa Christopher Ephraim Njerenje, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya inayounda majimbo matatu ya uchaguzi ambao nazungumzia kwamba Mbeya vijijini, Mbeya mjini na jimbo lile la Uyole. Leo tulikuwa mahakamani kwa ajili ya kesi ya vijana wetu ambao walikamatwa, yani wale wa Chaso. Kwa hiyo tukaona tuende tukasikilize kesi ya vijana wetu, lakini kwa leo imeahirishwa. Lakini kitu ambacho nataka nizungumze na wana Mbeya ni jambo moja tu. Hawa vijana wamekamatwa na wengine sio wenyeji wa hapa, maana ni watu wa mbali. Kwa hiyo ili kuwatia moyo, ningeomba sana, leo imeahirishwa, lakini tarehe 29 tutakuwepo tena mahakamani. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mbeya wote tuje. Kwa nini tunapaswa tuje? Leo ni hawa vijana, kesho ni kwetu, kesho ni wale ambao wako sehemu nyingine. Kwa sababu tangu matukio haya ya kukamatwa kamatwa kiholela yameanza ni muda mrefu sasa, na sasa umeshaanza kuwa ni utamaduni wa Watanzania. Moja ya vitu ambavyo imeshakuwa ni mazoea kwa sasa, tumezoea kusikia watu kutekwa, tumezoea kusikia watu wanakamatwa, kwa sababu hata namna ya ukamataji hauleti maana kwamba kuna maana au kuna sababu za msingi kwamba unaweza ukakamatwa kwa hivi leo Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto. Kwa hiyo niwaombe, jambo hili sio jambo sasa la wanachadema tu, ni jambo pia na vyama vingine na wananchi ambao hawana vyama. Imekuwa ni kawaida leo kukamatwa. Na labda nitolee mfano, kuna mama mmoja alitokea juzi, amekuja anaomba Chadema amsemee mama yake, mke wa kiongozi wa CCM ambaye amepotea mpaka leo mama hajui yuko wapi. Kwa ni story ambazo tunaziona kwenye mtandao. Kwa hiyo leo hii ni waombe wana Mbeya na taifa lote kwa ujumla, yanapotokea matukio kama haya ni vema tukaunganisha nguvu zetu kwa pamoja ili kutiana moyo. Nakumbuka msemo wa Mwalimu Nyerere, alisema naona wenye nguvu wanaungana lakini wanyonge hawaungani kuwakabili wenye nguvu. Sasa ni wakati sasa ambao unatuonyesha wazi kwamba wenye nguvu wameungana kuwakabili wanyonge wale wanaodai haki. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, nisisitize sana, mje kwa wingi hiyo tarehe 29 ili kuweka hamasa. Lakini vile vile ni shauri, hii Tanzania ni yetu sote. Wewe wa Chama cha Mapinduzi, wewe polisi unayokamata watu bila utaratibu, elewa kwamba hii nchi ni yetu sote na wote tunatamani tuwe na amani. Tumesikia mkiimba wimbo mmoja mzuri sana, mnasema amani, tuilinde amani, tuilinde amani. Hivi ni kweli? Jiulize wewe unaokwenda kukamata mtu, una amani gani unaokwenda kukamata mtu ambaye hana hatia yoyote na unamuweka ndani bila utaratibu, unakaa naye unamshikilia zaidi, yaani unakwenda hadi unapata raha. Yaani tumeona kawaida Tanzania, mtu anakamatwa mwezi mzima, siku 3, 4, 5 amekaa tu mahabusu, alafu mwisho wa siku kesho anaachiwa. Wewe unayemkamata unamwachia huyo mtu, moyo wako una nini? Au za amani tunayozungumza ni amani ipi? Kwa ni swali ambalo tunajiuliza. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania na niwaombe askari wetu, hebu wajaribu sasa kuangalia kama kuna mtu anawatuma au ni bahati mbaya au kama inavyosemekana, kwa sababu inasemekana kukamatwa kwa hawa vijana, inasemekana kuna mtu anatafutwa kiongozi wetu, inasemekana. Sasa sijui kama hizo habari za kweli, kwa sababu tunapata habari kutoka kwa vijana wanaeleza kwamba wamekamatwa, wakieleza kwamba mseme 1 2 3. Lakini haya mambo tunayafanya kwa faida ya nani? Na tunafanya kwa nchi ya nani? Je, ni kwa Watanzania wale wale? Kwa ndio mambo ambayo huwa najiuliza. Ni wale watu ambao tunawatamkia kila siku amani, amani. Na nataka niwaambie na niambie pia na serikali, mambo haya niombe watoke hadharani wakemee, kwa sababu tunavyoimba amani na amani, watu wana mashaka, kila mtu, hakuna wa Chama cha Mapinduzi, hakuna wakafu, TLP, mwananchi ambaye hana chama na sisi wanachama wa Chadema, mkituambia tuna amani, sisi hatuna amani kabisa, maana hatujui kesho ni zamu ya nani. Leo ni zamu ya hawa vijana, kesho ni zamu ya nani? Lakini najiuliza sana, hivi tumewahi kujiuliza kwamba familia ya hawa watu tunaokamata ni namna gani inapata shida? Sio familia tu, majirani wa hawa vijana wana hali gani huko waliko? Sisi Watanzania, mtu yoyote akipata shida iwe ajali, huwa tunahuzunika sana ndani ya mioyo. Anapokamatwa mtu, yani iwe ametenda au hakutenda, mioyo yetu inakunjamana, maana tunakuwa hatujui hatima. Hata mtu aliyeua leo, siku anakamatwa anakwenda kufungwa, tunaambia ni kifungo cha maisha, hata kama anatenda kosa, unakuta na yeye kuna roho ya huruma inaingia. Sasa ni nyinyi ni kina nani ambao mna moyo wa jiwe, hamtaki kusikiliza wala kusikia? Mmetengeneza utaratibu ambao haueleweki, kukamata bila sababu watu. Niombeni sana, naombeni sana, hebu tulizeni hii nchi, tulizeni hii nchi, msilete taharuki.